Ladies and gentlemen, kuna taarifa ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii ambazo zinamuhusu msanii fulani ambaye ni wa gospel anafahamika kama Guardian Angel na mke wake ama mpenzi wake ambaye anafahamika kama Esther Musila. Nasemekana ya kwamba Esther Musila ako na mtoto ambaye alikuwa ni mtoto mkubwa ambaye alipata kabla wakutane na Guardian Angel. Inasemekana ya kwamba mtoto huyo ameanza kukosa heshima kwa Guardian Angel ambaye anafaa kuwa baba yake, japo si baba yake halisi. Na ikasemekana ya kwamba huyu mtoto ambaye ni msichana amuheshimu kabisa Guardian Angel, anamuonyesha dharau, jambo ambalo limeleta utata kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu tunafahamu ya kwamba mtoto anafaa kumheshimu baba yake hata kama ni baba mlezi, lakini inatokea kwamba mtoto huyu amekosa heshima kwa Guardian Angel. Kwa wanawake na wanaume ambao wana akili ya kutabiri yale ambayo yatakuja kutendeka baadaye ama kisengele mbele, wanasema ya kwamba soon Guardian Angel huenda akaonyesha vumbi na Esther Musila, kwa sababu inasemekana ya kwamba ikitokea kwamba mtoto anakurudishia vibaya kama mzazi ama kama baba yake, basi jua kwamba kuna kitu ambacho wameongea na mama, na ndio maana akaamua kufanyia hayo, kwa sababu anajua kwamba mama kuna kitu ambacho anaweza kukifanya. Kwa hivyo kwa wale ambao wana akili, majua men and women have predicted Guardian Angel will see dust soon, maanisha ya kwamba huenda Esther Musila akamwacha Guardian Angel, lakini kumbuka ya kwamba wamekaa sana kwa miaka mingi japo hawajajaliwa mtoto. Mungu ndiye anajua sababu hizo. Langu jina la salia Maskini kuitwa Maskini Msomi, na hii ni Maskini Msomi TV, burudani kwa wote.